One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mpe mtazamaji wa One Day Yes TV Online, yule leo chui mweupe leta jero kama jero kipenda nite msema brana napendelea kuniita kitana bila kwa sawa wanangu wa kweli dichi kama dichi na kurasa Facebook maliza kilo kwa sababu kumbuka katika TV zetu za One Day TV Online. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika screen za One Day TV Online, faka subscribe, like na comment kwa kubatisha zaidi. Katika siku leo tunapiga mastori na bima dada zetu hapa washabiki wa timu inaitwa Club
United.
Okay, tungetaka kuwafahamu kwa majina, sijui kwa majina mnaitwa nani?
Mimi naitwa Kesia.
Kesia.
Yeah.
Kuachana Kesia, una jina gani tofauti ambao unajua unalipendelea sana kuliitwa?
K.
K.
Yeah.
Hivi unajua maana K?
Ah, sijui.
Unaitwa K tu, unajua maana ya jina Hongera K.
Yeah.
Basi sister, mambo vipi?
Poa.
Inakuaje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Mama Salma, ukitaka unaniita Everine.
Mama Salma.
Maarufu Marlove.
Marlove au sio?
Yeah.
Marlove kama Marlove, umeolewa au upo nyumbani?
Ah, mimi tu mama, singomaza tu hapa nishika.
Upo nyumbani?
Yeah, msinirushe.
Upo nyumbani?
Yeah.
Vipi? Upo single au una mchumba?
Mimi kwa sura yangu ya saa 7 usiku kabisa nitakosa kuwa mchumba. Nina mchumba tena mchumba huyu ana wivu baba, acha tu.
Ana wivu.
Yeah.
Vipi mchumba wako ni mchumba design gani?
Huyo mchumba wangu.
Yeah.
Maana sitaki hata kumuelezea kwa sababu vyote mwanaume, sifa mwanaume yani, yeye anaeneza.
Anaeneza. Vipi, unaweza kutuambia kasoro za mchumba wako?
Mchumba wangu ana kasoro Ana wivu sana, ananifuatilia sana.
moja. Kwa ana wivu sana.
Yeah, ananiwekea wale ndio wanani?
Maspy.
Eha, wakunipeleleza sasa hivi mimi sitaki.
Tunaenda upande wa pili kwa masuala yako ya mtoto wako. Babake wa mtoto tungetaka kumfahamu, sijui vile anaitwa nani?
Babake anaitwa Musa, anaishi kwenye kijiji cha RA hapo. Ila kwa sasa hivi yuko Burundi kwenye masomo.
Na ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukafahamiana na huyo baba yake na mtoto huyo? Ilikuwaje? Ilikuwa ni bahati mbaya mimba kaingia au ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Sisi tulikutana location baba, ujana maji ya moto. Location tunapiga piga picha, tukashika picha tukapendana hapo hapo, tufanya wiki tukaoana.
Kwa uliolewa afu karudi nyumbani.
Ya, yeye kwenda shule na mimi nikarudi, akirudi tena ni wangu.
Ndio hivyo.
Mbona unaongea kwamba wewe upo wewe ni singomaza, upo nyumbani na una mchumba, alafu mmeo ametoka kwa mazingira ya shule, alafu upo haupo naye sasa hivi?
Hapa kwa sana niko na wifi yangu hapa, dada yake ni huyu hapa. Ndio nataka nimuumize moyo kwa sababu kakake ameshaka huyu miaka 4 hivi. Kakake yupo shule. Ndio maana hata ongea ili ajue dada yake ampelekee taarifa nishakuwa na mchumba.
Umeshakuwa na mchumba?
Yeah.
Dada mtu, unalichukuliaje hili jambo?
Najichukulia
Chukulia kawaida.
Yeah.
Na kaka yako huyu hapa alikuwa ni mke wake, alafu kaka yako ameenda mazingira ya shule, alafu wifi yako anakuambia kwamba yeye sasa hivi anatoka na mchipuko. Hiyo hilo linaingiaje kwenye akili yako?
Ni kawaida.
Ni kawaida au ndo tabia zako sio?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Na tunarudi katika timu leo inaitwa Club United.
Yeah.
Vipi kuhusiana masuala ya Club United? Naona leo mna kibendera mnatembea nacho, tupeni ramani.
Leo tunacheza.
Mnacheza?
Yeah.
Mnacheza na timu gani?
O3.
O3.
Yeah.
Haina jina maarufu ya O3 inaitwaje?
ASKÙ.
ASKÙ.
Yeah.
Hivi ASKÙ na Club United, hivi hiyo timu ni kuna mgongano gani au nyinyi majirani?
Sisi ni majirani.
Nyinyi ni majirani?
Yeah.
Ni majirani. Kwa leo ni derby.
Derby. Yaani tunawafunga lazima, ushindi ni lazima.
Alafu mimi nataka niongezee hapo kuhusu ASKÙ. Nataka ASKÙ akubali kama sisi ni wakubwa kwao tu. Kama walizoea ili tunaenda kule tunapigwa, tunazoea. Sasa kwa leo hivi nataka niwasisitize kwa leo wajipange.
Yaani Ni wa kwetu lazima.
leo ushindi ni wa kwetu. Walale walamuke. Watazidi kubadilisha majira jinsi walivyobadilisha hapa muda saa sita, saa sita hapa walibadilisha mazingira tuliwaona. Watazidi sana. Ndio hivyo.
Sister.
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Club United.
Yeah.
Hivi toka kwanza kushabikia Club United una muda gani sasa hivi?
Yaani? Una muda gani?
Yeah.
Ishakuwa hata miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Miaka 2. Na kipindi ulianza kushabikia ASKÙ ulikuwa na umri gani?
Mimi School.
mpaka sasa hivi una umri gani?
Nani club?
Club United.
Yeah. Mimi nilikuwa ningana umri kama 18.
Yeah. 18.
Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi 20 ya.
20. Uhakika 20?
20 ninayo.
Vipi upande zako ushazaa au Bado?
Bado? Yeah.
Ushaolewa? Au wewe bado ni Bado na mchumba.
Ningana na mchumba tu. Yeah.
Kwa mchumba wako vipi? Ndoa vipi? Tunasikilizia ndoa.
Msijali.
Vipi kwenye ndoa itakuwaje? Tupe mwaliko, tuandae.
Yaani msijali.
Msijali.
Yeah.
Na mnaandaje tukio la mechi hii? Mmejipangaje kucheza na ASKÙ?
Taifunga, ushindi ni lazima.
Ushindi ni lazima. Ubaya?
Ubwela.
Ubwela?
Ubaya.
Au sio?
Yeah.
Mmetisha sana.
Yaani sie.
Ni misumari. Ni misumari tu.
Tunaenda upande wa boli. Vipi ASKÙ na Club United, wapi ambao wanajua sana kulicheza boli?
Unaanza kukufuru ukisema hapo ASKÙ na H ya tatu, hapo na kufuru. Tunajua H ya tatu tunajua kucheza mpira kuzidi ASKÙ. ASKÙ anatumia uchawi, sisi tunatumia mguu.
Au sio?
Yeah.
Mao mnasema ASKÙ ni watu ambao wanatumia mambo ya anga anga, nyinyi mnatumia vitu vya chini kwa chini, au sio?
Kwani wewe kuona vigisi vene kule kwao kulibadilika anga?
Wazani maisha anga kubadilika, ile anga kubadilika ndo ASKÙ wameanza kuonyesha maajabu yao, au sio?
Ndio, kwa sababu wewe anatumia uchawi na tushashika mchawi mwetu mwashtra na anatoka mwao. Ni katoto kadogo.
Katoto kadogo.
Na mpaka sasa hivi yako mama de vile tena wanisikie mimi wanione sura yangu saa 7 usiku. Tumeshika mtoto wa O3 mwashtra ameenda kuroga pale kwao Dezi.
Wewe mtoto ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Alikuwa kabisa wanyama, au sio?
Sasa hivi tu tena hapa hapa. Mwashtra sasa hivi mtoto sasa hivi hapo kwa mama de vile wanamuoji.
Kozi inaingiliaje majirani afu mwanza tena masuala ya kutumiana vimbola au si ndio uuaji au mnatafuta kuuana?
Ninavyowaambia mimi wajiamini, wajiamini ni soka kama soka tu, wajiamini.
Lazima ushindi ni lazima.
Wakubali, Waitike, wakatale, hii kombe ni ya kwetu.
Ushindi ni lazima.
Ni lazima.
Dabi hii msha kucheza lini tena?
Dabi.
Yeah.
Mwaka huo.
Mwaka huo. Aliyopiga ni nani?
ASKÙ.
Sasa tungetaka kututajia wajora tatu wa Club United.
Wa nini?
Wajora watatu wa Club United.
Zashe. Dezi. Dibala.
Watatu hao.
Watatu wamenea.
Na wakipa wangapi ambao walikuwa na dakia Club United? Ni wangapi?
Nani?
Anza mechi.
No.
Kakako.
Nani Fifodi?
Trambla. Trambla. Na Fifodi na nani ule ni mgeni alitoka Kigoma tujui na Matako.
Jina mtu wetu wa Matako.
Ya unyama basi tunakwambia ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Ubwela ubwela. Ndio. Mimi neno saa
Basi semeni neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes na wataarifu ambao wanasikilizia dabi hii kuanza muda huu. Kwani mechi mnacheza saa ngapi kwanza?
Mida ya saa 10.
Basi neno la mwisho katika mashabiki wa One Day Yes na watu ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Ufanyaje?
Neno la mwisho.
Neno la mwisho ni hili, mashabiki zetu wa Club United tunataka tuwape moyo, huu ni ushindi ni wetu tu, ndio neno la mwisho wetu, na kombe ni lazima itaingia H3
Club.
Na wewe neno la mwisho.
Hivyo, Aisha ongea.
Basi waambie neno la mwisho, usisahau kusubscribe, like na comment. Wasisahau kusubscribe, like na comment.
Wasikose kusubscribe.
Ni kadogo tu, sema tu wasisahau kusubscribe, like na comment.
Bwana.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Jero kama Jero, kupenda niite msema brandi. Hivyo ndio napendelea kuniita kitani bila kuwasahau wanangu kweli. Dichi kama dichi na mkwaza office boss Blood Manager kila uwekezaji kubwa katika TV zetu za One Day TV Online. Ikiwa ni mara yako kwanza katika screen za One Day TV Online, subscribe, like na comment kwa mchezo. Aliko nyuma kamera director Sake. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.